Mimi ni mchungaji Dr. Gertrude Rwakatare, mchungaji wa makanisa ya Mlima wa Moto Assemblies of God. Lakini pia ningependa kuchukua nafasi hii ili niweze kuongea na Watanzania wenzangu. Awali ya yote nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Kwa kweli ameongea kwa hisia za ndani, akionya, akituelekeza, jamani, gonjwa hili ni gonjwa hatari. Kwa hivi kila mtu afuate maelekezo ya wataalamu na madaktari. Lakini pia tumesikia maelekezo mengi kutoka kwa Wizara ya Afya. Waziri Ummy amejitahidi kueleza kwa hisia, kwa kutoka ndani ya moyo, akielezea, akituambia na kila kitu. Lakini zaidi ya hapo pia hata madaktari wa nyanja mbalimbali wamejaribu kueleza. Jamani, angalieni mitandao yote inafundisha namna ya kupambana na gonjwa hili corona. Halijawahi kutokea, limekuja ghafla, lakini ndio lipo. Kwa hivyo lazima wote tupambane. Sasa mimi ninachotaka kusema ya kwamba kwa kweli maelekezo haya yote yalikuwa yanatuambia lazima tunawe mikono kwenye maji yanayotiririka bila sababu. Tumezoea unanawa kusudi ule, tumezoea umenawa kwa sababu umechafuka, lakini sasa hivi bila sababu, mikono yako misafi, lakini unapoingia kwa mtu nawa mikono, unapotoka nawa mikono. Hiyo ndiyo somo kubwa tulilopewa. Lakini zaidi ya hapo tunapenda kushukuru pia kwamba somo hili limeingia kwenye vichwa vya watu, kwenye mioyo ya watu, kwa sababu kila ukienda kwenye nyumba ya mtu utakuta kwenye geti ameweka ndoo ya maji ya kutiririka, lakini pia na sabuni, watu wanao. Lakini sio hivyo tu, unakuta pia hata kwenye mabasi, kwenye maduka Kariakoo utakuta vidumu, utakuta ndoo. Zote hizi zinaelekeza ya kwamba nawa mikono kabla ya kuingia na nawa mikono ukitoka. Hata makanisani, jana amekuja mtu kutoka Wizara ya Afya, alikuwa anatufundisha, jamani, mko kanisani lakini tunaomba umbali kati ya mtu na mtu mzingatie, lakini pia mnawe mikono. Na kweli wakakuta ya kwamba ziko ndoo za maji ya kutiririka milangoni kote. Kwa hiyo wakashukuru ya kwamba jamani, mnafanya vizuri, lakini naomba muendelee hivyo hivyo, jaribuni kupunguza mikutano ya mara kwa mara, yaani pale tu mnapoweza ndio mkutane na wachache wachache. Kwa hivyo tumeshika hilo. Lakini sasa mimi nilikuwa nataka kuangalia hili jambo kiroho. Kweli kabisa tunanawa mikono yetu bila sababu. Mimi nataka pia liangalie hili jambo kama kiroho. Kwa upande wa kiroho, korona limekuja kama ni fundisho kutoka kwa Mungu kwa kila mwanadamu. Mungu anatuambia yeye yuko karibu kurudi, kwa maana anasema siku za mwisho kutakuwa na tauni mahali mahali. Sasa hiyo tauni mahali mahali ndio korona, maanake haijaacha taifa lolote. Sasa hivi karibu imeingia tayari kwenye mataifa karibu siku zaidi ya 170. Niambie hapo, huwezi kuona kwamba hii ni mahali mahali? Maanake hata zile nchi ambazo tulitegemea wenzetu hawatapata, huku nako wamepata. Sasa tunafanyaje? Kama ni onyo kutoka kwa Mungu kwetu, natakiwa na sisi tutumie nafasi hii kunawa roho zetu, tunawe kwa sabuni ambayo ni damu ya Yesu Kristo, tusafishe maovu yetu, tutubu dhambi. Mimi natoa rai kwa kila Mtanzania, mrudie Mungu, mrudie Mungu kwa njia ya kufunga na kuomba na kujinyenyekeza. Kufunga namna gani? Pengine hujui kufunga, pengine hujawahi kufunga. Mimi nakufundisha. Mwezi huu ni Kwaresima, sasa hivi ni kipindi cha Kwaresima. Wenzetu wa Roma ni Katoliki wamefunga na kuomba, basi tuungane wote pamoja tuweze kufunga na kuomba kwa kujitakasa maovu yetu, tupatane na Mungu. Unajua Isaya 59 mstari ule wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema wazi wazi, Bwana wa majeshi asema hivi, mkono wangu si mfupi hata ushindwe kuwaokoa, wala sikio langu si zito hata nishindwe kuwasikia. Lakini maovu yenu ndiyo yamenitenganisha ninyi na mimi, hata nishindwe kuwasikia. Hili ndiyo neno la Mungu. Naona Mungu anasema yeye ana uwezo wa kuokoa, Mikono yake si mifupi, ndio maana inaweza kwenda Ulaya, inaweza kwenda kila mahali. Anasema prayers have no distance. Wazungu wanasema prayers haina distance kwa sababu haina umbali. Mkono wa Mungu utakufikia popote ulipo. Kama uko Afrika utakufikia, kama uko Marekani utakufikia. Mkono wa Mungu ni mrefu, unaweza kukufikia popote ulipo. Lakini anasema pia sikio langu si zito hata nishindwe kuwasikia mnapolia, mnapolalamika, mnapokaa chini, mnakuna vichwa, mnawaza tufanyeje ili kusaidia watu wetu. Mungu anasema anasikia, lakini dhambi ndiyo imefanya tutengwe na Mungu wetu, asiweze kutuokoa, asiweze kutusikia. Kwa hiyo basi tumrudie Bwana, kumrudia Bwana kwa njia ya kufunga. Pengine mwenzangu hujawahi kufunga, na kufundisha funga, yaani acha kula masaa 12 asubuhi, usile wala usinywe mpaka jioni saa 12 ndio unywe na ule. Utaona hapo tayari umekuwa umefunga masaa 12. Lakini pia wenye uwezo kama mimi tufunge masaa 24. Tunaweza kufunga moja kavu au tunaweza kufunga tatu kavu kama Malkia Esther alivyofunga tatu kavu na akapata kibali kwa mfalme. Kwa hivyo mimi ningeomba jitahidi, pengine huwezi kufunga kula, pengine huwezi nini. Jamani, lala basi, hata acha kitanda chako hata usiku mmoja, lala kwenye kapeti chini, hutakufa. Mlilie Mungu, mwambie Mungu, nimelala chini, nimeacha kitanda changu, mimi najidhiri. Mungu anasema mimi siwatupi wale wanaojidhiri kwa ajili yangu. Kwa hivyo tukijidhiri kwa ajili ya Bwana, Mungu atatutetea, Mungu atatupigania, Mungu hatatuacha. Mungu lazima ataingilia kati. Mimi nakumbuka wakati ule, mnakumbuka wenyewe ya kwamba hakika kulikuwa na kimbunga kinatokea Msumbiji na kilisemekana lazima kingepiga Tanzania, lakini tuliomba, tulipoomba kimbunga kile kikakata chenga, kikaondoka kikaenda nchi nyingine. Jamani, si lazima tumshukuru Mungu? Lakini sio hivyo tu, nzige tu hawajuzi. Nzige wako Kenya, lakini wameganda. Mbona hawaji huko? Kwa nini? Tumeomba wenzenu kwamba nzige waishege huku huku kama wamekuja. Sasa tumeomba na Mungu ametenda. Atashindwa korona? Kweli korona imetikisa dunia. Kweli korona linatisha kupita ukimwi, kupita Ebola, kupita sijui ugonjwa gani mwingine ulipita hapa kwetu, kipindupindu. Lakini hakika mimi ninawaambia ya kwamba Mungu anaweza yote. Jana alinifurahisha rais wetu John Pombe Magufuli, alinifurahisha akasemaje? Jamani, korona sio kubwa kuliko Yesu. Yesu anaweza. Basi tukishikilia hivi na tukifunga na kujinyenyekeza na kuomba, tubu dhambi, acha dhambi. Jamani, hakika Mungu atatuepusha na janga hili la korona. Kwa nini watu wanaendelea kutenda dhambi? Watu wanaambiwa sasa hivi tujidhiri, sasa hivi tujinyime, lakini mtu bado anaendelea, anaenda zinaa. Ndio hiyo likizo watu wameambiwa wafanyie kazi nyumbani, lakini watu bado tu wana mangamanga barabarani. Unaenda wapi? Sio kwenye biashara, mtu haendi kazini, lakini yuko anaenda nini? Nyumba ndogo, mchepuo, anaenda. Yani mambo ni kama kawaida, wameona ndio amepata likizo. Pole, amka ndugu yangu, hiyo sio likizo, hiyo ni kipindi Mungu ametupa cha kutubu. Tuingie wote tutubu, usiachie tu viongozi wa dini. Wote tukitubu, wote tukiomba, wote tukijinyenyekeza.